Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja. Juma Lokole bwana hapa ameweza kuposti video ambayo alikuwa akimrisha Kajala Masanja keki. Unaona bwana, na kampa kwanza pale maneno ya hapa na pale na nini, nakupenda sana rafiki yangu. Nakupenda mno, nakupenda, nakupenda mpaka nakupenda tena. Yale yote ambayo nilikuwa nafanya juu yako ilikuwa tu ni hasira na nini, unajua zile ya. Na Kajala Masanja hapa pia naona naye amekuja na kucomment hapa kwenye page ya Juma Lokole baada ya kuwa amepost hiyo video. Kwa inavyoonekana sasa hivi kila kitu kiko bulbul, yani mambo yote yako pambe sana, wanapendana. Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja, licha ya yale yote ambayo walikuwa wamepitia huko nyuma, lakini wao wanaonekana wanapendana sana. So nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Heshima na taadhima, naomba nisimame nimrudishe keki. Heshima na taadhima, naomba nisimame nimrudishe keki. Heshima na taadhima, naomba nisimame nimrudishe keki.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole tu akaja akasema thanks my baby Kajala Masanja. Hapa Kajala tu akaja akasema baby, akaweka emoji ya love. Yakaja akasema yani huyu dada Paula muda wote yuko na simu. Yakaja akasema hata ukimkuta shopping ni simu tu, yeye hana maneno. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema dada Paula na mama yake hata wakialikwa dina za kifahari huko huwa wanacheza na simu muda wote. Anasema kwamba maana da inaboa mno, hiko kitu anachokifanya kwenye simu hakiishi. Yakaja akasema Paula ndivyo alivyo, yeye ni simu tu muda wote. Yakaja akasema Kajala kila event anajua anaenda kwamba Kajala kila event anajua anaenda gym. Ifike hatua after kwamba ifike hatua atafute designer wa kumvarisha. Akaja akasema jamani dada, sasa hivi kuna mvua baridi na hapo wako nyumbani, ndio maana kavaa simple tu na hiyo nguo haifai kwenda gym. Yakaja akasema kwamba unakumbatianaje na mwanamke ambaye sio wako. Yakaja akasema eti Juma Lokole ulitaka busu da. Yakaja akasema halafu saa 8 inafika unasikia Kajala Masanja karudiana na Harmonize, hapo ndo utajua hiyo keki au bumunda. Yakaja akasema kwamba kwani akirudiana yeye anaumizwa na nini, au ni anamtaka Harmonize? Mwingine pia akaja akasema huo mdomo ulikuwa umezamiria kitu kingine. Kwa sababu kwamba siku akirudi kwa Makonde Juma Lokole lazima ujiue. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe ulisema kwamba haumjui Kajala Masanja. Akasema kwamba mbona siwaoni wakina Esma pamoja na Mama Dangote na wengine. Yakaja akasema mnafiki mkubwa wewe Juma Lokole. Kwa sababu kwamba bebi wako huyo ni bebi, kwamba bebi wako huyo ni bebi wa Msenegal wa huko Afrika ya Kati. Yakaja akasema Juma Lokole wewe, kwa sababu kwamba hila hii inafaa kuwa kapo. Kwa sababu kwamba du, kama sio wewe uliokuwa ukisema kwamba humfahamu Kajala Masanja, na akasema kwamba na uliyepita na kispika mwenge kwa wasusi. Mwingine akaja akasema kwamba Juma Lokole nitakusema Juma Lokole uliyelokoleka. Sijui hiyo pana maana gani. Mwingine akaja akasema ila hii inafaa kuwa kapo, kwa sababu kwamba hilo buso sasa ukiweka kwenye speaker. Mwingine pia akaja akasema kwamba yes Paula, mind your own business, tutakutana home mom. Mwingine pia akaja akasema hilo busu mganga wa Juma Lokole shikamoo. Mwingine pia akaja akasema mbinguni tu ni kupumzika, sababu Juma Lokole kashachoka na hii dunia. Happy birthday to you Juma Lokole.
Mwingine pia akaja akasema du, wow, amazing sana love, kwa sababu kwamba Miss Niga. Mwingine pia akaja akasema kwamba noma kweli, Kajala Masanja anaonekana ni mtu wa kusamehe sana asiyekuwa na noma. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo ni keki tu. Makonde doesn't even care. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja anaona aibu, anajificha ficha kando ya kamera. Kusema ukweli ukiwa na short brain utatumiwa hadi basi. Kwa sababu kwamba mtoto anapenda mambo ya wakubwa huyu, hapo ndo furaha yake, anaona raha hatari. Akaja akasema ila mimi jamani nawapenda Kajala na Paula, afu akiwa wanaongea jamani hadi raha. Mwingine akaja akasema mashangingi wa Dar es Salaam. Mwingine akaja akasema mtoto kaamua kutoa siri kabisa, mke wa Msenegal. Akaja akasema kwamba wale wanapenda okay, kwa sababu kwamba JUMA LOKOLE anifundisha kula na vipofu. Kwa sababu kwamba DJ mlete Msenegal. Kwa sababu kwamba wasiojua kupika kwa kukosoa tu. Kwamba wasiojua kupika kwa kukosoa tu, mtamalizia. Wewe akaja akasema kwamba toto halina adabu, yani unamchukulia mama yake kama mwenzake tu. Akaja akasema Paula bwana. Kwa sababu kwamba JUMA LOKOLE anapenda, JUMA LOKOLE unapendwa bwana, uongo dhambi. Kwa sababu kwamba kuna watu huwa hawakosi kwenye shughuli. Akaja akasema pia kwamba kizazi cha Farao hichi, mtoto anajua hadi mabwana wa mama wake au fresh tu. Akaja akasema kwamba Paula hana mbambamba. Kwa sababu kwamba nakupenda, nakupenda sana Paula. Kwa sababu kwamba JUMA LOKOLE naomba nipe connection, kuna mdogo wangu, kwamba kuna mdogo wake Paula nioe mke wa pili. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mbona wana kwamba mbona wana hamna, ni mashangazi tu. Okay. So huyu hapa anasema kwamba mbona wanaume hakuna, ni mashangazi tu. Mwingine pia akaja akasema JUMA LOKOLE, acha Ramadhani pite tutaongea. Kwa sababu kwamba una kitu JUMA LOKOLE na utafika mbali mno. Kwa sababu kwamba wewe Paula mwambie mama yako na range imekosa mafuta, aje nimpe. Mwingine pia akaja akasema kwamba familia yangu Kajala Masanja na Paula. Kwa sababu kwamba Ramadhani iwe daily, angalia stara ilivyowapendezesha. Mwingine pia akaja akasema kwamba mdomo koma mie. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula wewe, kwa sababu kwamba huyo Kajala Masanja kichwa chake kimelemba, kichwa chake na kilemba havipatani. Kwa sababu kwamba bibie Aisha hamtaki kwamba bibie Aisha hataki kuumia kwa amira zenu. Mwingine pia akaja akasema ushogo menoga baada ya kupewa bichi bila boya kwa Makonde. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto Mai hayupo, kwamba mbona Mai hayupo. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo mambo unayopendaga JUMA LOKOLE. Kwa sababu kwamba nishaelewa JUMA LOKOLE, zile zilikuwa ni hela za mchongo. Mwingine akaja akasema majambazi sugu hao, yani hao tunawaita special force, usijichanganye hapo. Ila wanaume jamani, tusiendekeze hamu zetu, maana ukikojoa tu ndio utaona jinsi pesa inavyokuuma kwa mkojo wa siku moja. Yani mtu anamuona kama bomu la nyuklia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.